Wetangula amepanga fujo. Wetangula ni mtu ya fujo hapo Kabuchai. The last time tulikuwa hapo Kabuchai, alipanga goons wakapiga magari yetu, wakapiga sisi mpaka risasi. Wetangula ni mtu ya fujo tangu zamani, na ndio amepanga kupiga Natembeya. Lakini what has happened in Western Kenya? Hao viongozi ya zamani, Musalia, Wetangula, mambo yao imeisha. We have a new crop of leaders. Natembeya, Eugene Wamalwa, Cleophas Malala, Boni Khalwale. So hawataki kukubali. Iko independent candidate hapo Kabuchai amekimbiza mtu ya Wetangula ile bio hujaona, na kwa sababu hao watu ya Ruto hawataki kukubali watashindwa, wameanza fujo hapo. Tumetoka mbele, walikuwa wamepanga kuingilia mkutano yetu. Leo nikiwa kwa kanisa, iko mtu alikuwa amekuja na kisu na ni personal assistant ya minister anaitwa Ruko, lakini hakupata nafasi ya kunikaribia. Alichotwa na vijana akachukuliwa juu juu, because vijana wako waangalifu sana, wananichunga, wanachunga viongozi. Mimi nataka kuambia watu ya Ruto, tafadhali muache fujo, wacheni tukutane kwa debe. Kama muko na umaarufu ile mnasema muko nayo, ati Ruto amefanya kazi, oh sijui apewe two term. Kama muko na confidence, muko sawa, mbona mnaleta fujo? Si ni kama hii ya Narok, ati Ntutu anataka kupanga fujo kesho kwa sababu anajua ameshindwa. Sasa fujo itamsaidia na nini? In fact akitoa fujo imemaliza uchaguzi yetu, ndio mtu yetu atachaguliwa 100%. Hata watu wachache walikuwa wapigie hiyo mtu ya UDA watatoka, kwa sababu Wakenya hawataki mambo ya fujo. Wakenya wanataka wapewe nafasi, wachague ile mtu wanataka. Hii maneno ya fujo hawezi peleka taifa yetu mbele. Na mimi ningeambia Ruto na watu yake, please stop violence, it cannot help you. Talk to the people of Kenya if you think you have something to offer. If you think you can persuade them, wachague mtu yenu. Ongelesha Wakenya. Hapana panga fujo. Na hii maneno ya fujo hakuna pahali itaenda. Hapo Malava wamepanga fujo. Na Wetangula ndio mwenye kupanga fujo katika Western Kenya. Ni mtu ya fujo tangu zamani. Na mimi nataka niambie hawa, their time is up. Wakenya wameerevuka, na anytime unapanga fujo, huyo candidate wa Kabuchai, hiyo fujo walipiga Natembeya imefanya apite asubuhi. Kesho Ntutu akitoa fujo Narok, uchaguzi wetu imeisha. Because watu wataki hiyo ujinga ya fujo, ya kulete makelele, ya kulete farakano, ya kuumiza watu. Wakenya wanataka wapewe nafasi, wachague ile mtu wanataka, kwa sababu inatakana ikuwe namna hiyo.
Thank you. Mheshimiwa, swali langu la mwisho ni kuhusiana na jamii ya Maa. Jamii ya Maa ni jamii ambayo inajulikana kwa ufugaji.
Ndio.
Je, iwapo utakuwa ama chama chako cha DCP.